Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kuombeana dua wakati kama hunu kwa haja tofauti tofauti. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi ya mtume wetu, na tuna radhi ya Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba yangu ya leo ni kuzungumzia maana ilozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Tatfif, wailul lilmutaffifin. Leo tunataka tuangalie kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awekee makamio makali hawa mutaffifin, na kwa nini sura kama hini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie iko katikati ya sura zinazozungumzia. Ukiangalia sura iliyokuwa kabla yake yeye ni sura Idha Shamsu Kuwirat. Ukiangalia sura iliyokuwa baada yake yeye Idha Samaun Fatarat. Ilikuwa kimipangilio ya kisisi, huku Mwenyezi Mungu azungumza utukufu wake yeye kwa kuelezea mbingu na nyota na mezi na jua na ardhi na vile vitu ambavyo kwamba lao mwanadamu atakuwa na kibri na jeuri aina yoyote hawezi kuidai nacho hata kimoja. Lakini pap akatia katikati baina ya hizi sura mbili, wailul lilmutaffifin. Kwa nini? Ili wewe mwanadamu ikiwa wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuzipelekesha hizi, ana uwezo wa kuzisakhirisha hizi, ana uwezo wa kuzitengeneza vitu kama hivi, kadhalika ana uwezo wa kukuadhibu wewe. Lakini masala si katika kuadhibiwa, masala ni kosa gani mpaka lifanye wewe uadhibiwe. Kwa nini Mwenyezi Mungu alijalie kosa kama hili ambalo kwa wengi wetu twaliona ni kosa jepesi, na wengi wetu hatukosekani katika makosa haya? Subhanallah. Alafu je, hawa ambao kwamba wametajwa ni mutaffifina, Lengo ni huyu tu au wako wengi hawa mutaffifina kwa njia tofauti tofauti? Tutakapokuja kuelewana na kukubaliana maana at-tatfif, nasalullaha salamata wal afya. Sidhani kwamba wengi katika sisi hatuna hata chembe chembe katika hii tatfif, na ndiyo tukaona tuzungumzie asa, ikiwa hatujijui basi tujijue, ikiwa hatujitambui tujitambue, ikiwa hatuelewi hatujielewi tujielewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii alituambia wailul lilmutaffifin, adhabu kali. Wailun, wanazuoni watuambia ismu wadin fi jahannama, ni jina la uwanja uliokuwa na mapana marefu sana katika moto wa Jahannam. Wengine wakatuambia wailun ni uwanja, lakini uwanja huu wale wanaochomwa yale maji yanaowatoka wale wachomwao yanakusanyika sehemu fulani, ni kama tuambiwe bonde, maji ya mvua yakinyesha, si kuna hapa kwetu Mombasa kuna nini? Bondeni. Maana bondeni, ile bondeni iko sehemu ya chini, yale maji ya mvua yote yakinyesha huenda hapo. Sasa na wale wanaochomwa yale maji machafu yote humwagikia hapo. Sasa hapo ndo hupelekwa. Ikiwa wewe utapelekwa sehemu ya chini, na maana wachomwao wako juu, wewe uko wapi? Uko chini. Nasalullaha salamata wal afia. Na ajabu, Mungu amewatagulia adhabu kali kama hii kwa makosa ambayo kwamba mimi na wewe twayaona ni madogo sana. Angalia sura nyingine alituambiaje? Wailul likulli humazatin. Hawasengenyi kwa kusema, ni kope, ni nshi, ni kwa midomo. Wale wanaosengenya kwa ishara, subhanallah. Manake usilione ili jambo ni dogo, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Tazama hili kosa kwa namna Mwenyezi Mungu alivyolielezea, usitazame kwa namna wewe ulivyolizoea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona kwamba kuna watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu katika muamala, almutaffifina hapa makusudiwa ni wenye kuamiliana na watu, ingawa ni muamala fulani. Watu wakaona henda mimi nikawa na bidhaa kama hini siwezi kuiuza kwa bei nyingi, siwezi kuiuza kwa bei kubwa. Kwanza namna ya kuinunua, wacha nimpige kigongo ninayeinunua kwake. Pili, ninaimuuzia lazima nimfanyie tarwiji, nimfanyie mazingaombo, aone hii ni original, kumbe ni feki, aone hii ni first quality, kumbe ni second quality, aone hii ni freshi, kumbe nkilalo. Sisi hatuneni kilalo, sisi unena bario. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika Qur'ani, atuambia wailul lilmutaffifina, adhabu kali ni wale wenye kupunguza. Alladhina idha ktalu ala nnasi, wao wakipimiwa wakinunua wataka kamili, lakini wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Anapouza sasa, balaa yaja hapo sasa, wewe atakumuuzia, balaa yaja hapo, wewe ataka kumpimia. Kupimiwa wewe kilo kamili, Kumuuzia mtu kilo plus mkebe. Mwambia mtu kilo lakini ni plus mkebe, mimi nitakwenda kula mikebe? Si kilo plus mkebe, haa. Kilo plus mkebe kwa maana kilo nzima na ule mkebe ndio ulokamilisha kilo. Na wewe umeniambia maharagwe haya ni kilo moja. Ukienda kuyapima sawa sawa kilo moja, toa mkebe, yamefika kilo. Au umpimie mtu kilo ya maharagwe na majiwe ndani, useme mimi pia nilinunua namna hiyo hiyo. Hakuna ibra, wewe ulinunua namna hiyo hiyo, wewe hufai kuuza namna hiyo, sababu hakuna anunuao katika kipimo akataka majiwe. Hakikisha umemtolea. Kama wewe ni kumwambia yeye wewe niuzia mimi, hakikisha umenitolea majiwe. Si hatununue majiwe kwa kilo, si tununua maharagwe kwa kilo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura kama hii aizungumzia alaka baina yetu sisi, baadhi yetu kwa baadhi, kwa sababu at-taqsir fi al-alaqati baina an-nas mujibun lilhalak. Huququllahi mabniyun ala al-musamaha, haki za Mwenyezi Mungu siku zote unapomkosea Mungu direct baina yako wewe na yeye, eza ukatawadha tu akakusamehe, ule udhu tu kutia udhu ukasamehewa. Yani kwa haki ya kumkosea Mungu kama Mungu haina fungamano ile haki, ile kosa ulolifanya na mwanadamu, jambo jepesi husameheka. Lakini unapomkosea muamala baina yako wewe na mwenzako, wa huquqi nnasi mabniyun ala almushaha, haki za watu zimejengewa kwamba kila mtu atataka kulipwa, kila mtu atataka istifa haqahu, aipate haki yake kamili. Ndugu zangu, ikiwa kukosea kidogo katika mambo ya kikawaida, ona mimi nauza tu lakini nimekosea kidogo, je, ukosee katika akida? Umeuza tu, umenunua hichi, ulivyokiuza umekiongezea samli safi, ukaongeza na ghafi ndani yake, asali ukaongeza sukari guru, maziwa ukaongeza maji, hata kama ya Zamzamu, licha ya yetu haya ya chumbi. Sema mashallah, ng'ombe anza kuzaa maziwa yenyewe na chumbi chumbi, kumbe maji ya kibokoni hayo. Subhanallah, subhanallah. Wewe wataka mtu akuletee maziwa fresh, lakini wewe huuzi fresh. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. At-tatfif. Tatfif ni kupunguza katika haki yoyote ilikuwa wataka uitekeleze itakiwavyo. Hii yaitwa at-tatfif. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alaumu wenye kuuziana kwamba wataka watekelezewe wao wakati wa kununua sawa sawa, lakini wakati wa kuuza kwambia mimi nimekuwekea waya mzuri, watu wa nini hawa? Electricity. Nimekuwekea pipe nzuri, watu wa plumber. Nimekuwekea mbao nzuri, watu wa nini? Saramala. Nimekuwekea misumari mizuri, watu wa kutia mapazia. Nimekuwekea tairi nzuri, nimekuwekea nini nini. Na tuliwahi kutoa kiswa. Kiswa. Mara nyingi mtu ona akimdanganya mwenzake amemdanganya yule, lakini sikiza hichi kiswa. Bwana mmoja alikuwa kazi yake yeye ni contractor.
Mjengaji majumba ndio wewe tu contractor, mjengaji mkandarasi ule amefanya kazi katika ile kampuni, nyaka za kufanya imebakia miezi 3 kufanya nini? Kuretire. Bosi wa ile kampuni, sikilize makini hapa, hichi kiswa sote ni makandarasi sote. Mimi ustadhi, mimi hata sina ni kandarasi. Ukikielewa hichi kiswa na wewe pia ni contractor. Bosi akamwambia, bwana, najua wewe bado miezi 3 kufanya nini? Kuretire. Lakini mimi naomba kuna kazi nitakaonifanyie mimi mwenyewe kama bosi wako, nataka unijengee nyumba, iwe ndio kazi ya mwisho wewe umeifanya. Na tunao hapa makontrakta. Hii iwe ndio. Bosi, hebu nipe hiyo plani. Plani akipewa akiangalia, sema hii ataka miezi 6 na mimi bado miezi mingapi? Akamwambia, nakuomba nitakulipa double hiyo miezi 3, lakini fanya. Siku ile ukimaliza tutafanya graduation yako, retirement yako, utaile ile sherehe ya kuretire. Haina ina sherehe yake. Haya, hiyo sherehe tutafanya sherehe na malipo yako inshallah, na ndio itakuwa siku ya kufungua hiyo nyumba. Ule bwana ilikuwa ni mwaminifu hadi ya mwisho, lakini kujua hii kazi ndio ya mwisho, fawaswasahuma shaitanu, shetani sasa akamwingia, bwana wewe utoka kwenye hii kampuni maskini, pata potea, ni kazi yako ya mwisho nini? Ndio basi. Kwa hiyo sasa wewe andika simiti kama ni zile za 100, kuna simiti ya 100 siku hizi hakuna mifuko ile simiti kama ni 1000, wewe andika 1500, nunua simiti ya 1000. Chuma cha 10,000 nunua chuma cha 6,000. Yaani yeye huandika vitu vile vya ghali kisha akanunua vitu ili na yeye apate chochote. Na ule bwana aminiwa, ule tajiri hutoa tu. Na ule bwana na yeye ajua kwamba tajiri atatoa, kwa sababu hii nyumba hamjengei mtu mwingine bali yajijengea mwenyewe. Tajiri atakuwa uko tayari. Siku zote mimi najenga majumba ya watu, leo sasa najenga nyumba yangu. Na huyu bwana ajua hii nyumba ninayoijenga mimi haitotoboa kwa sababu vitu vyake sivyo original. Na nataka kokoto za Mazera, weta kokoto za kutoka Kililana. Akajenga ile nyumba mashallah, miezi 6 ikamalizika. Sasa leo zawadi akuzawadiwa kwamba amefanya kazi uzuri. Bosi akasimama akamwambia, bwana, twashukuru leo ni siku ya kumuaga rafiki yetu, amefanya kazi na sisi, na kampuni yangu na shirika hili langu limemzawadia hii nyumba aliyoijenga. Hii nyumba aliyoijenga ya mwisho ni zawadi yake. Hebu nambia, atajuta majuto? Yeye alikiona humjengea mtu, kumbe hakikatul amri ajijengea na hakujijengea vizuri. Ndio mimi na wewe, humfanyii mtu amali, wajifanyia. Man amila salihan wa man asaa, sote ni contractor. Twafanya vipi? Humdanganyi mtu, usione mmemtia mtanga waito, yeye atakutia acid kesho. Mtanga ataufuta hapa duniani, wewe kesho akhera utaifuta acid. Manake wayua zitu za duniani zingi si original, wewe utaziita original, lakini hakuna hata kimoya cha peponi ni fake, cha akhera ni fake. Hata acid ya huko ni strong kushinda ya hapa. Sasa wewe utahesabu na mtia dole, mtia maji, si ndio lugha zitumikao? Lakini hakikatul amri hukumfanyia yeye, umejifanyia nyumba. Leo wakabidhiwa nyumba, leo wakabidhiwa. Hebu tusawirishe yule bwana atakuwa na majuto kiasi gani? Lau angetukua zile material original angekuwa na furaha kiasi gani? Na hii ndiyo hali. Yule anayejenga amali yake kwa material original atapokea nyumba fresh, nyumba nzuri, nyumba.
Yule hawezi tena kwenda kukaa kwenye nyumba ile, lazima ataikodisha, manake hiyo siku yoyote sakafu isharukuu, bado kidogo nayo itafanya nini? Kusujudu tu. Subhanallah. Sasa atatfif ni kukifanya kitu sivyo itakiwavyo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atutajia kwamba walokusudiwa ni alladhina idha iktalu ala nasi yastawfun, yeye atakapewe haki kamili. Na tuko wengi, mimi nataka mke wangu kila haki yangu aisimamie. Suala, na wewe wasimamia kila haki yake? Mutaffif. Je, ni waume wangapi yeye akitaka tendo tu la ndoa kwa mkewe hataki licheleweshwe? Je, mkeo utampa excuse ngapi? Ni wangapi wapenda kuheshimiwa na wake zao? Je, wewe wamuheshimu mkeo? Mutaffif. Ni wangapi twataka watoto wetu watuheshimu, watoto wetu watutambue, watoto wetu wawe tahta amrina? Je, sisi wazazi tumewalea mpaka wakatambua hilo? Tumewafundisha, tumewapa mapenzi? Mmoja alishtakia akasema, ni haki mtoto wangu nampigia simu, mimi ni mgonjwa, yuanitumia dereva anipeleke hospitali, haji yeye. Kamuuliza suala, wewe wakati mtoto wako alipokuwa mgonjwa ulikitoka kazini ukimpeleka, alikimtumilia dereva? Alainu ya mwisho waljuruhu qisas. Kama wewe ulikuwa ukitoka wakati mtoto wako ni mgonjwa ukaenda ukamtukua ukampeleka mwenyewe hospitali, ulithamini kazi kuliko mtoto, na yeye atathamini kazi kuliko baba. Subhanallah. Kabla wewe hujataka haki yako kwa mwenzako, mwanzo hakikisha wewe umempa haki yake kwako wewe. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, safari moja alikuya bwana akamshtakia, bwana nakushtakia fulani amenifanya kadhaa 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 kadhaa, nimfanye nini? Sayyidina Ali akamwambia, ingekuwa ni wewe umemfanyia yeye haya yote, si yeye amekukosea heshima, amekukosea adabu, amekudhulumu, amekunyanyasa, amekufanya nini? Sasa wauliza umtukulie hukumu gani? Geuza sasa, wewe umemkosea yeye heshima, wewe umemkosea yeye adabu, wewe umemnyanyasa yeye, wewe umemdhulumu yeye, ungetaka yeye akufanyie nini? Anisamehe. Kumbe unalo jibu kwa mwenzako huna, ukifanyiwa wewe huna, lakini ukimfanyia mtu, subhanallah. Wa an ta'dilu huwa aqrabu taqwa. Wahisabiwe wewe ni katika mutaffifina. Imamu msikitini umewekewa zipindi, takiwa uswalishe kwa wakati wake, takiwa utoe madarasa, takiwa usimamie idara ya msikiti. Huya utakapo wewe darasa hutoa sivyo sivyo. Ngaa kuna wengine alhamdulillah ndivyo sivyo, ngaa kuna na ndivyo, kuna wengine hawana ile ndivyo, ikianda huanda vipi? Sivyo sivyo. Mwalimu skuli, walimu wa madrasa, na haya ndio matatizo tulionayo leo. Kwa nini skuli ziwe na tuition? Wajua maana kwa nini kuwekwa tuition? Watake wasitake, maana yake sisi hatuwezi kusomesha itakiwavyo, lazima tupate na msaada kwa juu. Waila mbona madaktari hawana tena tuition kwambia mimi nimekutibu katibiwe tena? Lakini wewe mwalimu, wewe umewekwa kufanya nini? Sikumfahamisha huyu na lakini atakayekewe na tuition, maanake mimi sisomeshi itakiwavyo. Poleni walimu, mimi pia ni mwalimu, si ya kuzungumza wewe mwalimu, lakini nazungumza mwenye aliyeweka tuition, shauri yake. Huu ndio ukweli. Leo sisi twawatoa watoto kuwapeleka skuli wasomeshwe, wamekuwa watoto wasoma nyumbani kuliko skuli. Manake mtoto akiana mabuku tele, mmepewa homework. Sasa wewe Kule skuli, nyumbani skuli, wewe na mimi tutakaa saa ngapi? Na Waislamu, hili jambo la tuition la watoto kupewa homework twataka tulipinge. Watoto wetu watasoma uradi saa ngapi? Watoto wetu watasoma Qur'ani saa ngapi? Ule kijana hubidi ajibu madrasa akipewa pia homework, manake wa madrasa nao wana homework na wa skuli wana homework, akiwa akia haise. Umeona kijana ameketi uangalia huko, umuuliza unani? Huyu tuition za skuli, tuition za madrasa. Haisi afanye ipi? Na wewe nyumbani mmezoea muna ratibul haddadi, muna ratibul atasi, muna adhkarul masaa wal yawm, ita utakavyo, mwisho zote zarudi ni dhikri, ni nyiradi tumewekewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Manake wengine tatizo lao ni ina. Mwambia mtu zungu wifi ifao ruqya, sawa, maana wewe Mwarabu mno. Sasa wewe kama mwalimu umepewa haki, umetukua agreement usomeshe masaa fulani, wayahakikisha. Ukipunguza uiwe wewe ni wailul lilmutaffifina. Na walijaribu kuweka finga ati ukiingia saa ameweka finga, lakini finga ndio ifanya kazi. Na ndio mmoja katika walimu wa walimu zetu alipewa sifa hii moja tu, alipewa akaambiwa, alikuwa tabia yake hasomeshi bure na husomesha bure. Ni Kiswahili, hasomeshi bure na husomesha bure. Maanake husomesha bure bila malipo, na hakubali kusomesha bure. Kusomesha bure vipi? Ni uingie klasini usomeshe alofahamu, shauri yake, asofahamu misha kazi mmeshafanya. Tena nakupa na hoja ukwambia wama ala rasuli, basi fikisha, haiyafika. Sasa mimi nikueleze kitu kukifahamu kimefika, maana kufika mpaka nikwambie bwana umefahamu. Mimi nije nikwambie neno kisha niondoke, ulu sema nini? Sasa ndio wewe ndio umeambiwa nini? Sasa sijui maana kama huyaambiwa. Sasa mwalimu yoyote wa sehemu yoyote alipwaye kama mwalimu kwa ualimu, asipotekeleza lile jukumu litakiwalo, basi yeye ni aingia katika wailul lilmutaffifina. Madaktari moja mmoja leo, poleni. Sina lengo kumtia mtu ila nina lengo kumtanabahisha mtu ajue kile akifanyacho ana masulia. Wewe walipwa, mimi nikija kwako nimekuja lengo unijulie hali, unifanyie utafiti itakiwavyo, sio ingie uniulize vipi, unalalaje, umeamkaje? Ah, nashukuru. Mimi nashukuru, hii ni lugha mtu kwamba nashukuru si haba si yafa, lakini haimaanishi nashukuru nimepoa. Ingekuwa hospitali, kuna mtu ataka kwenda hospitali? Hata atakaye kupumzika hende hospitali, henda zake 5 star akapumzike. Lakini sasa ile nashukuru ni kwamba tuna imani. Kuna watu saa zote maadamu yeye hali, maadamu mimi niko kwenye wodi, siko ICU, mpa kufanya nini? Kushukuru. Manake ukipekwa kule mbala, we mwenyewe huifahamu, we mwenyewe huitambui, na wale waliokupeleka kule pia wanahamu, si bili itakuwa ngapi? Subhanallah. Je, watekeleza wakati yale matibabu wayatibu, watibu kwa namna itakiwavyo? Wafanyi kazi. Tumewekewa kazi, tumepangiwa, tunatakikana tufanye kazi fulani, fanye fulani, kusafisha, kufanya nini. Tumewekewa na time, twaingia kwa wakati, na tukiingia twafikisha lengo lile la mimi kukodishwa. Ikiwa wewe hata naye bwana Mwenyewe bwana, sijui kulipa kwenyewe mashauri, balaa, tabu. Mwate yeye atukue dhambi zake, lakini wewe tekeleza jukumu lako. Usikubali. Ule mwalimu mmoja alikisomesha mwanafunzi Qur'ani, msomesha bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya la taqsus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida wa akidu kaida wa mahilil kafirina amhilhum. Ya akhi yakhrib baitak, hizi sura tofauti tofauti, wewe sura tatu umezimiksi. Kunani shekhe? Akamwambia yeye babake fizi za miezi mitatu ni kwa pamoja. Sasa na mimi hummixia Qur'ani. Taki? Subhanallah. Yeye muate atukue madhambi yake. Wewe usikubali mtu kukubesha wewe madhambi. Wenyewe wanamsemo wasema, man asa Allaha fik fala tu'si Allaha fihi. Anayekuwa ni sababu ya kufanya maasi kupitia wewe, wewe usifanye maasi kupitia yeye. Sikubali. Si yeye amefanya maasi kupitia wewe kwa kudhulumu, na wewe usifanye maasi kupitia yeye na wewe ukadhulumu. Serikali haitulipi, mkatunyanyasa sisi. Ni serikali makosa yao, lakini sisi kosa letu ni lipi? Mkamda tuzimia taa kila saa, tufungia maji kila saa, kama yako hao maji ya kufungwa, si yafunguliwe mwanzo yaweko kisha ndo apate kufungwa na kufunguliwa. La, haifai. Wewe umechukua agreement kwamba mimi na wengine huwapa na kiapo, nimekubali na nitalinda na nita Subhanallah. Afadhali wakipeana wapeane, tunaziapo kwa yuu jamanini. Subhanallah. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu, tena wewe kauli tu haje ikiwa na kiapo yulake. Kwa hiyo bosi hakulipi vizuri, la tatahayal, usifanye hila, usifanye njama, wewe tekeleza lile jukumu lako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambiaje? Addil amanata ila man itamanak wala takhun. Amekukhini wewe usimkhini, umekatazwa, ufai. Namlipa, hakuna, haifai kulipa na khiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yutba'u almu'mini ala alkhilali kulliha, mu'min aweza kuwa na tabia zote illa alkadhiba walkhiyana, urongo na khiana mu'min haiwezekani. Mu'min aweza kuwa levi, mu'min aweza kuwa jizi, mu'min aweza kuwa wewe mpe zitaje, lakini hawezi kuwa mu'min na sifa hizi. Tabia ya kukhini na tabia ya urongo haiwezekani kabisa, illa alkadhiba walkhiyana. Mutaffif pia huingia, ni mtu ambaye kwamba ahesabiwa katika mutaffifina. Yeye apenda familia yake saa zote, mtambue wewe, watambua wewe, wajulia wewe, wasikiliza wewe, unafanyia hamu wao. Nataka kutambue bwana, wakusimamie msikitini. Wewe nataka mashallah, amanu idara ya msikiti ilivyosimama na mimi katika hili jambo, nimeona raha. Lakini sasa swala na mimi, je, nasimama na wao? Mashallah, mmesimama na mimi min awwali alwahla. Tukio tu lilipotokea, watu wa kwanza wamenilaki ni watu wa kutoka msikitini. Bwana, tukuletee gari vipi? Kauliza na wengi, lakini nilitakalo ni kwamba wewe watakiwa watu wakuthamini. Je, wewe wathamini? Wataka familia yako ikutambue? Je, wewe watambua? Kabla hujataka wao wakutambue, hakikisha wewe umewatambua. Mutaffifin. Mtu amepewa kazi ya kujenga, mtu amepewa kazi ya kutengeza barabara, mtu amepewa contract ya kusambaza maji, ya kusambaza madawa, ya kusambaza sijui nini, ya kusambaza nini. Kabla kuangalia mimi hapa na ndia gani ya kula, angalia lao kwamba ni wewe Wafanya hii ni sadaka. Jalia wewe si una imani, imani ulionayo, sawa ni Muislamu, sawa si Muislamu, huwezi kufanya sadaka ila katika imani yako ya kutuma kwamba katika kufanya sadaka kuna malipo. Ungetaka zingine zende kona kona. Kuna watu kazi yao kusambaza madawa, kuna watu kazi yao kutengeza barabara, kuna watu kazi yao kusambaza maji, kuna watu kazi yao kusambaza umeme, kuna watu kazi yao kusambaza sijui kujenga mashule, kujenga almuhimu hawa ndio nyanja nyingi. Ndugu yangu, litukue lile jambo, ni nafasi Mungu amekupa wewe, wafanya kujifanyia wewe mwenyewe. Ungependa zingine zende kona kona, usizijue ziko wapi. Box ilikuwa ni 50, mbona ni 40? Mbona ni 49? Moja iko wapi? Jua ikiwa serikali haitokuuliza moja iko wapi, kuna na serikali ya nani? Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha wa batha minhuma rijalan kathiran wan nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum. Jua maana raqib. Raqib ni yule anayekufuatilia katika kila tendo lako. Wewe leo upewe tenda kisha uambiwe huyu ni special branch, huyu ni tayani basi hizo idara, huyu ni saidi, huyu ni anti corruption. Kweli utavuisha tena? Kama hapa kwetu Kenya wawe ni makabila yale yasopendana, maana waweza ukiekewa ukanena jora moya huyo aliyekuwa kusimamia corruption ndo ameleta corruption kubwa. Afadhali ingekuwa hakuna, manake atatoa chake yeye, atatoa na cha kumpa huyu. Nakumbuka bwana mmoja aliniambia, kaambia bwana, mbona siku hizi magari badala ya contractor kuna inspector? Kanena matajiri huisumbua, siku hizi tumekuwa hula mara mbili, hula zangu na inspector kala zake. Sijasema kila inspector hula. Sasa watu huja kunipa mada wao wenyewe. Unaambia zamani ulikuwa ukipiga 100 tu, sasa ufanya bidii upate 100 ngapi? Moja yako, moja ya nani? Inspector. Wewe umemweka ule inspector kuondoke lile, na inspector mwenyewe pia hutukua. Subhanallah. Kwa nini iwe namna hii? Kumekosekana muraqabatu Allah. Ingekuwa kila mmoja kama yule mtoto alimwambia mamake, ikiwa Omar hatuoni farabu Omar yarana, lakini Mola wa Omar hatuona. Tusiangalie Omar hatuoni, tutamani tuwe na mabinti kama wale. Huyu ni binti mdogo, lakini mashhad, inna Allaha kana alaykum raqiba. Tena Mwenyezi Mungu ametumia kwa fi'li ya kana, yani ndio daima, siku zote uwe ndio kazi yake. Kazi yake ni kukupeleleza tu. Minal mutaffifina, ahesabiwe ni katika wale ambao kwamba atapata adhabu kali. Umepewa familia uiangalie, familia itunge, mtoto mlee, wewe henda kinyume, pale pale ndio upatapo dharba. Umepewa msikiti usimamie, umepewa madrasa usimamie, wewe za kutoa kwenye msikiti huzitia nyumbani, za kutoa kwenye madrasa huzitia nyumbani, za kuwasimamia walimu huzila wewe. Mutafifina. Subhanallah, nakwambia ni wengi kwa sampuli tofauti tofauti. Angalia Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar alimtagua awe kadhi, akaketi, akaja akamwambia, bwana, mimi nala mshahara bure, sifai kuwa kadhi. Kwa nini nala mshahara bure? Kwa sababu asema, vipi kutatokea hukumu kwa kiongozi aslaha ma bainahu wa baina Allah fa aslaha ma bainahu wa baina ibadillah. Mtu amefanya sulhu baina yake yeye na Mungu, na Mungu akawasuluhisha baina yake yeye na baina waja. Waja hakuna mwenye matatizo. Hata mmoja katika mabwana katika zama karni baada ya tabiina, baada ya kina Imam Shafi, kuna bwana mmoja ilikuwa ni kadhi, akaja kwa luwali pia hukumu namna hiyo, akamwambia bwana, mimi nala mshahara wako bure kwa sababu sijawahi kusikia kesi kabisa. Akamwambia nimekupa mwezi, ikiwa hakutotokea kesi khalas, mmekubali kusiwe na kadhi, hakuna haja tena kadhi. Akaketi. Mara siku hiyo akaja watu kushtakiana, akasema si haba, tabaki kazini sasa. Hasikiza hiyo kesi, sikiza kesi, sikiza kesi za hao na sikiza kesi zetu. Wamekuja watu wawili kushtakiana, bwana, haya tuna mashtaka, ehe, anaishtaki atangulie, mimi ndo mwenye mashtaka, ehe, mimi nimemuuzia huyo ardhi. Huyu nilipomuuzia ardhi, akaenda katika kulima, akaenda mahali akipiga jembe, chini kuna sanduku lina dhahabu. Ameniambia mimi nimenunua ardhi, sikununua sanduku la dhahabu, na mimi nimemuuzia ardhi na kiloko ndani ya ardhi. Yeye unaniambia sanduku lako tukua mwenyewe, mimi naambia si langu, si langu hili, kwa sababu mimi ardhi nimekuuzia na kiliomo. Hata ngwe na manyoka ungenirudisha mimi, unganiambia nyoka wako huyu. Kwa hiyo yeye pia umemana na dhahabu, dhahabu ya nani? Sikia kesi hiyo, umesikia kesi? Na yule amwambia la, mimi bei nilonunulia shamba hakuna thamani ya hizi, manake hizi yataka shamba ipate nini value, mimi nilipa kidogo, kwa hiyo hizi lazima nimregeshee, si haki yangu. Nilimwambia na mimi si haki yangu. Kadhi imeshindwa kuhukumu. Huyu anena si haki yangu, huyu anena si haki yangu. Sasa kadhi afanye nini? Kadhi akamuuliza, wewe umeoa? Eh. Una familia? Mimi nina binti mmoja tu. Na wewe? Sema na mimi nimeoa, nina kijana wa kiume. Haya, mfano wa mtoto wako afaa kuolewa na mtoto wa huyu. Tukueni hilo begi, mpe huyu, ampe mahari binti ya huyu. Hiyo ndio kesi iliyotokea. Hiyo kesi hiyo. Kama sisi ungegura kisha ukampigia simu, bwana mmepata safari ya kafula, niko Dubai siku hizi, kwa hiyo ile shamba tukua mwenyewe. Subhanallah, subhanallah. Jamani, angalia, angalia amana. Aogopa kutukua kitu kisije kawa kile kitu si, na huyo aogopa kukikubali kitu kile kitu kisiwe ni leo tuta. Subhanallah. Tatfif yaja kwa maana maanawi, na tatfif kadhalika yaingia katika hisi. Hisi ni hivi vitu kisawa sawa. Tatfif yaja katika maana nyingi sana, na tungekuwa na wakati tungeipanua sana, lakini kila mmoja ajiangalie. Waswahili hukwambia sohili, na kama huna kabisa mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Pengine inaweza kuwa una tatfifi katika swala, ukiswali, ukizungumza na simu hutaki katike mapema, lakini ukizungumza na Mungu chap chap. Tatfif, tatfif. Jiangalie baina ukizungumza na Mungu na ukizungumza na mja, raha iko wapi? Ladha iko wapi? Utamu iko wapi? Mtu akikukatizia swala amekukatia. Yani wewe ukiwazungumza na mtu utamwambia bwana nenda nina mazungumzo na mtu huyo, lakini ukiwazungumza na Mungu subiri kidogo, mara moja tu, dakika mbili tu, chap chap, mara moja namaliza chap chap, ha, yani Mungu nkumuondosha ndiani, mwingine subiri. La ilaha illa Allah, fa aina tadhhabun, twenda wapi sisi? Lakini ya radallah, Allahumma hi ma mat wa rudda ma fat. Mwenyezi Mungu atupe kuzundukana. Ndugu zangu, napenda kutoa shukurani. Alhamdulillah, alhamdulillah, Mungu shaa qudratullah, hakuna kitakacho kullu ibn untha wa in talat salamatuhu la budda yawman min alati alhadbai.
mahmulu. Kijana cha wa kike, yani mwanadamu yoyote aliozaliwa, hata akaishi mzima, kuna siku lazima utaingia kwenye tusi, utake usitake, upange usipange. Jana tumemzika babetu, tulipata msiba wa kumkosa babetu, na wengi, kila mmoja aso mkosa huyu mkosa huyu. Ndugu yangu Sefu alimkosa babu yake. Alhamdulillah, nyinyi ndio mumetukhafifishia ule msiba kwa ushirikiano wengi. Mumetupa ushirikiano ambao kwamba hatujui tuwashukuru kiasi gani. Maana ule msiba hata tukajiliwaza namna gani, lakini kwa ushirikiano wenu mkubwa mlotupa mumetukhafifishia sehemu kubwa sana. Kwa hiyo sitaki kuwa mkosefu wa fadhila kutotoa shukurani, na si mimi nitoa shukurani. Haya niyazungumzao mimi huyazungumza, lakini hayatoki kwangu mimi, nimefundiwa na kufundishwa na wazee wangu wawili, familia ami yangu Said Abubakar Dini na ami yangu Said Baasba. Wawashukuru sana likulli man sahama, kwa kila alochangia katika njia ya kutukhafifishia hunu msiba. Na wa kwanza ni wale walochangia katika dua. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi, si pesa si afia, dua. Dua ndio muhimu. Kila ule alotuombea dua, Mwenyezi Mungu naye atamlipa. Mungu atamliwaza na yeye wakati anapohitajia kuliwaza. Na kuna waliochangia kwa mada, michango tofauti tofauti, hatuna haja kuwataja fulani wala ni wengi. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa kile walotoa, na Mwenyezi Mungu awabarikie kwa alichobakisha, na kila aloinua hatua yake kutoka sehemu tofauti tofauti. Wengine ni wagonjwa miskini, walikuwa hawatoki, walitoka kuja kuzika. Mwenyezi Mungu atawapa afya, iwe ndio sababu ya kuondokewa na yale maradhi. Na kila alotoka sehemu yoyote, Mwenyezi Mungu atawalipa kila hatua wakiinua, awainue daraja, na kila hatua waloiweka Mwenyezi Mungu awafutie madhambi. Ila famili moja sina budi niitaje, nayo ni famili ya Sheikh Saleh Abdullah Tayyib. Hii ni familia ilitubebea babetu hapa Mombasa kwa mapana na marefu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man asda ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu. Hawa walitubebea babetu haswa wakati babetu hana afya tena. Yaani wewe kijana chake ukikosa imani waweza kusema bwana basi bwana baba mtukue wewe, lakini wao wakaweza kumpiga makamama. Mwenyezi Mungu atawajazi kheri. Na wengi tukiwataja mmesema kuna Alhaji Sahali, huyu ndio asli ya babetu kupumbaa. Kadhalika ndugu yetu Muhammad Badawi. Ni wingi, ni wingi, ni wingi, ni wingi, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa nyote. Twawashukuru, twawaambia Mwenyezi Mungu ajua yeye cha kuwalipa, maanake hatujui tuchague kipi kwa Mungu, waambie ya Rabbi walipe, lakini ikiwa kuna chaguo tuweza kuwachagulia, Mungu awape radhi zake. Na hakuna kitu kama mtu kupata radhi ya nani? Wa ridwanun minallahi akbar. Akbar. Idara ya msikiti twaishukuru, kaunti ya Mombasa twawashukuru, walisimama na sisi. Muliona Mombasa zahma, wenye matukutuku wana balaa zao, wenye matatu wana balaa zao. Alhamdulillah, tukaweza ukampeleka ukamtoka na maiti wewe salama salimini, ukaenda ukamzika salama salimini. Yote ni kwa juhudi ya ndio yaitwa Mombasa County, hawa watu wa municipal, hasa municipal, idara yote Mwenyezi Mungu awahifadhi na wao, Mwenyezi Mungu awasimamie mambo yao. Wote wale walikuwa ni sababu ya kufanisha haya mazishi kwenda kumsitiri. Wallahi jamanini, hakuna kitu muhimu umefiliwa upate nafasi nzuri ya kumsitiri ule wako kwa namna upendavyo wewe. Shukuru, alhamdulillah. Leo ndugu zetu hufiliwa, We huwezi kutoka kwenda kumfuata yule alokufa, nenda na wewe kama utafika. Alhamdulillah, neema. Pia ukawa umefiliwa na wewe uko ukapata ukamzika ule umtakaye, pia ni neema. Kwa hiyo hatuna la kuambia ila kuambia jazakumullahu khair, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawalipa Jannatul Firdausi kwa kila. Na ikiwa nimesahau jambo ni ubinadamu, lakini nitataka kusifu ile yale mlotufanyia kwa kila aina ndia, na wale walotuliwaza kwenye mitandao wakakomenti kutupa pole, athlajat sudurana, zimefanya zifua zetu zihisi ubaridi. Leo posti usipate hata mtu akakwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Alhamdulillah, ukaweza kusema jamani, nimepata msiba, ukamwona huyu uko tayari kushirikiana na wewe kwa kukwambia hili, huyu uko tayari kushirikiana na wewe kukwambia hili. Alhamdulillah. Na wale waliokuja kutupa pole, pengine tusimpe uso wa bashasha, si dharau wallah, ni kushughulika. Wataka huyu umsalimie, wataka huyu. Na wale waliotupigia simu tusizirudishe zile simu. Hakuna simu tumeikataa, ni kuwa simu zimekuwa nyingi, lazima upokee huyu, na nyingine pengine haikupokeleka, watu samehe. Ni ubinadamu, lazima kwa lugha ya mwalimu wetu Ustadh Muhammad ni kusur, ni taksir, ni kusur, si taksir. Hatukukusudia kulifanya hilo, ni ubinadamu, lazima ufanye hili. Zingine wenyewe ukwambia ukitaka kusafisha mahala lazima ukubali uchafue pengine, si ndio? Huwezi kufagia hapa pawe safi, lazima ule uchafu utakwenda mbele. Sasa lazima mpokea huyu, nyingine itakatika, wengine pengine akitaka kupiga tena. Kwa hiyo ni upungufu wetu sisi, lakini si hatukukusudia kufanya kama hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.